Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo tarehe 17 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana uweze kujua kipi ambacho tumekuandalia mchana huu hapa leo. Utasikia mengi, mojawapo ni kwamba mvua kubwa sana imenyesha kule Dubai na imesababisha mafuriko pamoja na uharibifu wa mali nyingi sana. Mpenzi mtazamaji, tutafanya uchambuzi huo hapa hapa, taarifa hiyo utaisikiliza. Na pia Israeli imesema licha ya vitisho vya Irani havitazuia kujibu mashambulizi yake ambayo yamefanywa weekend iliyopita. Taarifa hiyo pia utaisikiliza hapa mpenzi mtazamaji. Waziri wa ulinzi wa Marekani amekutana na mwenzake wa China. Taarifa hiyo pia tunayo hapa mpenzi mtazamaji. Na kule nchini Tanzania tunaambiwa Zungu ametaka TAKUKURU ichunguze kabisa manufaika ya TASAF. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi, wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua ambayo nimekuandalia mchana huu hapa wa leo. Na sasa tuanze uchambuzi wetu huu hapa mchana huu wa leo mpenzi mtazamaji, tutupie macho kule Dubai ambapo tunaambiwa mvua kubwa huko Dubai imesababisha mafuriko na uharibifu wa mali. Mvua kubwa ilionyesha katika Umoja wa Falme za Kiarabu siku ya jana na kusababisha mafuriko katika sehemu za barabara kuu na kuiacha magari yakiwa yametelekezwa katika barabara kuu za Dubai. Wakati huo huo, idadi ya watu waliofariki katika mafuriko makubwa katika nchi ya jirani ya Omani imeongezeka na kufikia 18 huku wengine wakiwa bado hawajulikani walipo, wakati taifa hilo la kisultani likijiandaa na kimbunga hicho. Mvua ilianza usiku kucha na kujaza maji madimbwi makubwa mitaani huku upepo mkali ukivuruga safari za ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai ambao una harakati nyingi sana duniani kwa safari za kimataifa, na pia anakuambia makazi ya shirika la ndege ambalo linatoa huduma za masafa marefu ya Emirates. Polisi na wafanyakazi wa huduma za dharura walipita taratibu katika mitaa iliyofurika, taa zao za dharura zikiwaka asubuhi yenye giza. Radi nayo ilipiga mara kwa mara ikigusa ncha ya Burj Khalifa, jengo refu zaidi duniani. Mpenzi mtazamaji, katika habari picha kama unavyoona ni mvua kubwa ambayo ilikumba mji wa Dubai siku ya jana, na wanasema haijawahi kutokea mvua kubwa kama hiyo zaidi ya miaka 70 iliyopita. Tukitoka katika taarifa hiyo mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine moja kwa moja, twende Israeli ambapo tunaambiwa Israeli imesema vitisho vya Irani havitaizuia kujibu mashambulizi ya weekend iliyopita. Waziri wa ulinzi wa Israeli amesema siku ya jana kwamba vitisho vya Irani havitazuia taifa lake kujibu mashambulizi ya anga siku ya Jumapili dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi. Ikirejea maoni yaliyotolewa na Yoav Gallant karibu katika ziara yake kaskazini mwa Israeli, wizara ya ulinzi ilimnukuu akisema Wairani walishindwa katika shambulio lao na watashindwa kuzuia Israeli kutekeleza mpango yake. Maafisa wakuu wa Marekani wamesema shambulizi la Irani dhidi ya Israeli ni la kwanza na aina hiyo kutokea ardhi ya Irani, lilihusisha zaidi ya makombora 110 ya masafa marefu, 30 ya mwendo kasi na zaidi ya 150 ya ndege zisizo na rubani. Walisema vikosi vya washirika wa Irani nchini Iraq, Syria pamoja na Yemen pia vilishiriki katika shambulio hilo. Maafisa wa Irani wametoa onyo kwa maneno kwa Israeli inapotafakari majibu yake na kuapa kwamba Teherani itajibu haraka kwa ukali zaidi hatua ya Israeli ambayo inadhuru maslahi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Tukiwa bado tuko hapo hapo Israeli, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba vita vya Gaza vimeathiri mno wanawake pamoja na watoto. Umoja wa Mataifa umetoa wito na kusema vita vya miezi 6 huko Gaza vimesababisha vifo vya wanawake 10,000 wa Kipalestina ambao 6,000 kati yao wameacha yatima karibu ya watoto 19,000. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa wanawake hao hujikuta katika mazingira hatarishi kutokana na majukumu yao ya ulinzi, ustawi, lakini pia anasema kutafuta chakula pamoja na maji kwa ajili ya familia zao. Akitoa taarifa kutoka katika mji wa Cairo kwa uandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa mjini Geneva, mtaalamu wa mawasiliano katika shirika la Umoja wa Mataifa na kudumu watoto UNICEF amesema katika kipindi cha miezi 6 iliyopita idadi kubwa ya watoto wamejeruhiwa katikati ya mashambulizi makali na ya mara nyingi ya kiholela. Maisha yao daima yamebadilika.
Kutokana na ukatili wa vita. Jumla ya watoto waliojeruhiwa katika mzozo huu ni ngumu mno kutathminiwa, lakini takwimu za hivi punde kutoka kwa Wizara ya Afya ya Palestina inakadiria kuwa zaidi ya watoto 12,000 wamejeruhiwa, ambao ni sawa na takribani watoto 70 wanaojeruhiwa kwa kila siku huko Gaza tangu kuanza kwa mzozo huo, alisema kiongozi huyo. Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza hilo leo kuwa jumla ya watoto 33,899 wameuawa na wengine 76,000 wanaume wamejeruhiwa huko Gaza. Tukiwa bado tupo katika taarifa hiyo hiyo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mawaziri wa Uingereza na Ujerumani wamezuru pale Israel. Mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron pamoja na wa Ujerumani Annalena leo hii wamekutana na rais wa Israeli mjini Jerusalemu na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana dhidi ya Iran. Waziri Ana wa Ujerumani ametoa wito wa Umoja wa Ulaya kuiwekea Irani vikwazo vipya vitakavyoilenga teknolojia yake ya droni, huku Cameron akisema ni wazi kuwa Israeli imechukua uamuzi wa kujibu mashambulizi ya Irani, lakini akasema anatumai kuwa hilo litaendeshwa kwa kuzingatia hatari ya kutotanuka kwa mzozo katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Hayo yakiarifiwa, rais wa Irani ameonya leo hii kuwa uvamizi wowote, jambo lolote dogo ambalo litaletwa na Israeli atajibu kwa vikali, katika wakati ambapo kuna uwezekano wa Israeli kulipiza kisasi baada ya shambulio kubwa la Irani siku ya Jumamosi. Rais Ibrahim Raisi amesema hayo katika gwaride la kila mwaka la jeshi ambalo mara hii limefanyika katika kambi ya kaskazini mwa mji mkuu wa Tehran. Tukiwa katika taarifa hizo hizo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waziri wa ulinzi wa Marekani amekutana na mwenzake wa China. Pentagon imesema Lloyd Austin na Admiral Don Chong wa China walijadili uhusiano wa ulinzi na masuala ya usalama kimataifa. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alizungumza na mwenzake wa China leo hii, ikiwa ni mazungumzo ya kwanza kati ya wakuu wa ulinzi wa nchi hizo mbili katika kipindi cha miezi 17. Pentagon imesema Austin pamoja na waziri huyo wa China walijadili uhusiano wa ulinzi wa masuala ya usalama wa kimataifa kutoka kwa vita vya Russia nchini Ukraine ambayo havikuwa na uchokozi wowote na mpaka hivi karibuni uchokozi kutoka Korea Kaskazini. Taarifa kwa vyombo vya habari imesema Austin alisisitiza umuhimu wa kuheshimu uhuru wa bahari ya juu wa usambazaji kama ilivyohakikishwa kwenye sheria za kimataifa hasa katika South China Sea. Beijing imesisitiza nia yake ya kudhibiti upatikanaji wa South China Sea na kuileta Taiwan chini ya udhibiti wake kwa nguvu na ikiwa ni lazima. Wakati huo huo, Rais Joe Biden amesema wanajeshi wa Marekani watakilinda kisiwa hicho kinachoendeshwa kidemokrasia dhidi ya mashambulizi yoyote. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na moja kwa moja unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende katika bara la Afrika ambapo tunaambiwa boti ya uvuvi imezama katika mto Zambezi na kuua watu. Boti ilikuwa imebeba jumla ya watu 12, wengi wao wakiwa wakulima. Msimamizi wa wilaya ya Kaila ameambia shirika la habari la DW. Boti ya uvuvi ilizama katika mto Zambezi katikati mwa Msumbiji na kuua watu 8 wakiwemo watoto 6, mamlaka zimesema. Kuzama kwa boti siku ya Jumatatu katika jimbo la Sofala imetokea wiki moja tu baada ya ajali ya meli kuua watu 100, wengi wao wakiwa ni watoto, karibu kilomita 1000 kuelekea kaskazini zaidi. Boti hiyo ilikuwa imebeba jumla ya watu 12, wengi wao wakiwa ni wakulima, akamwambia msimamizi wa wilaya ya Kaila aliambia shirika la habari. Watu wawili walinusurika na wengine wawili bado hawajajulikana waliko, alisema na kuongeza kuwa 6 kati yao walifariki wakiwa na watoto. Maafisa wanasema kuwa utafutaji unaendelea kwa ajili ya kuokoa watu hao waliopotea. Hapo Aprili 7, boti iliyotengenezwa kienyeji iliyokuwa imebeba mizigo ilipinduka na kuua watu 98. Ilikuwa imebeba familia nyingi zilizojaa hofu wakijaribu kukimbia mlipuko wa kipindupindu ulioenea katika eneo hilo. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika ambayo ni Ya nchi maskini zaidi duniani imerekodia karibu visa 15,000 vya ugonjwa wa kipindupindu na vifo 32 tangu mwezi Oktoba kulingana na takwimu za serikali. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, turudi nchini Tanzania moja kwa moja mpaka Dodoma. Pale tunakutana na taarifa hii kutoka kwa naibu spika wa bunge Musa Zungu. Ameagiza serikali kupeleka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuchunguza uwepo wa watu walioingiza ndugu zao kama manufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii yani TASAF katika jiji la Dar es Salaam. Migila alihoji serikali ina mpango gani wa kuongeza kiwango inachotoa kwa kaya maskini kutoka 20,000 za sasa ili watu hao waweze kujikimu kulingana na hali ya uchumi. Pia amehoji, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha wale wote waliorukwa kipindi cha utambuzi wanaingizwa kwenye mpango wa kusaidia kaya maskini? Akijibu maswali hayo, Ridhiwani amesema nia ya serikali ni kuona malipo ya manufaika yanakuwa makubwa, lakini mpango huo umekuwa ukitelezwa na serikali kwa kushirikiana na wahisani ambao huingiza zaidi ya 60% kwenye mfuko huo. Amesema lengo ni kusaidia kutatua tatizo la umaskini uliokithiri nchini. Maboresho yanayofanyika ni sehemu ya kuona mfuko unapanuliwa au fedha zinaongezeka zaidi ili kufikia malengo ambayo bunge lako pamoja na wananchi wangetamani wafikie. Amesema serikali inaendelea kufanya mazungumzo na wahisani, lengo likiwa ni kuona fedha hizo zinaongezeka ili ikiwezekana zitoe shilingi 20,000 kwenda hata 100,000. Mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili, na ulikuwa unayapata hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.